Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa huduma za hali ya hewa zimeendelea kutolewa kama kawaida katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, yaani COVID-19. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutumia busara na hekima kubwa katika kupambana na janga hili hapa nchini, hali iliyosaidia Tanzania kuwa kati ya nchi zilizoendelea kutoa huduma za hali ya hewa ipasavyo katika kipindi hicho chote. Leo hii napenda kutoa utabiri wa mwelekeo wa hali ya hewa hapa nchini kwa kipindi cha Juni hadi Agosti mwaka huu wa 2020, ambapo mvua za msimu wa Machi hadi Mei ambazo zilileta athari hapa nchini zimeisha. Kwa kawaida, kipindi cha miezi ya Juni hadi Agosti huwa ni kipindi cha baridi na kipupwe hapa nchini. Hivyo utabiri huu utahusu mwenendo wa hali ya joto na upepo. Katika kipindi cha Juni hadi Agosti 2020, hali ya joto la kawaida inatarajiwa katika maeneo mengi hapa nchini. Hali hii inaashiria uwepo wa vipindi vichache vya baridi ikilinganishwa na hali ya wastani wa muda mrefu kwa miezi ya Juni hadi Agosti. Vile vile, msimu huu wa kipupwe unatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya upepo mkali wa kusi na hali ya ukavu katika maeneo mengi ya nchi. Hata hivyo, vipindi vya baridi kali vinatarajiwa katika maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kusini magharibi, hususani nyakati za usiku na asubuhi. Vipindi vya baridi kali vinatarajiwa hasa katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Juni na kupungua kuelekea mwishoni mwa msimu, yaani mwezi Agosti. Kwa kawaida huwa mwezi Julai ndio unakuwa na joto kali ambalo liko chini ya wastani hapa nchini. Lakini kwa mwaka huu tunatarajia kwamba mwezi Juni ndio hasa ambao utakuwa na vipindi ambavyo joto lake litakuwa liko chini zaidi ya kawaida. Aidha, hali ya joto la kawaida kama ilivyozoeleka inatarajiwa katika maeneo mengi ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, ambapo maeneo haya yatapata joto kati ya nyuzi joto 14 na 18. Kanda ya Ziwa Victoria kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara, kati ya nyuzi joto 14 na 18. Kanda ya kati, mikoa ya Singida, Dodoma, kati ya nyuzi joto 10 na 16. Magharibi mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Tabora, kati ya nyuzi joto 12 na 18. Mkoa wa Iringa pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Ruvuma kati ya nyuzi joto 10 na 14. Kwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Mbeya, Songwe, Njombe na Rukwa pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa yatakuwa na joto la kawaida kati ya nyuzi joto 6 na 12. Hata hivyo, baadhi ya maeneo hususani katika mikoa ya Njombe na Mbeya yanatarajiwa kuwa na joto la chini ya nyuzi joto 6. Kwa hiyo utaona kwamba katika maeneo haya tunatarajia kwamba kutakuwa na hali ya baridi kali. Kwa maeneo ya ukanda wa pwani, yaani mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara na baadhi ya maeneo ya visiwa vya Mafia pamoja na sehemu za mwambao wa mkoa wa Tanga, joto la kawaida ambalo ni kati ya nyuzi joto 18 na 22 linatarajiwa. Aidha, maeneo machache ya visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na nyuzi joto zaidi ya 22. Kwa upande mwingine, vipindi vya upepo unaovuma kutoka kusini mashariki na mashariki, Upepo huu ambao kitaalamu tunauita matlai vinatarajiwa katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na maeneo ya mwambao wa pwani hususani mwezi Agosti kwa mwaka huu 2020. Vipindi hivyo vya upepo wa matlai vinatarajiwa kuleta unyevunyevu kutoka katika bahari ya Hindi na kusababisha vipindi vya mvua nyepesi katika maeneo machache. Baada ya kuona hali hiyo ya joto ambayo tunaitarajia, lakini pia na upepo huu wa matlai ambao utaweza kuleta unyevunyevu kidogo katika baadhi ya maeneo hususani katika maeneo ya pwani, ni athari gani sasa ambazo tunazitarajia na mamlaka inatoa ushauri gani kwa watumiaji wa utabiri huu? Kutokana na utabiri huu, hali ya joto la chini ya kawaida inayotarajiwa hususani maeneo yenye miinuko inaweza kuleta athari kwa binadamu, wanyama, samaki pamoja na ustawi wa mazao mashambani. Jamii inashauriwa kuchukua hatua stahiki za tahadhari. Hali ya joto katika bahari ya Hindi inatarajiwa kuwa ya juu ya wastani. Hivyo ongezeko hilo kidogo la joto la bahari linatarajiwa kuongeza upatikanaji wa samaki katika maeneo ya bahari ya Hindi. Jamii ya wavuvi inashauriwa kuitumia vyema fursa hiyo. Hata hivyo, tunasisitiza kwamba wakati huo huo wavuvi wanapoendelea na shughuli zao za uvuvi waweze kuzingatia tahadhari za upepo mkali ambazo zitaendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kila upepo mkali utakapojitokeza. Hali ya ukavu na upepo inaweza kuongeza upotevu wa maji kwa njia ya mvukizo na kuathiri upatikanaji wa maji kwa mazao, mifugo na matumizi mengine. Hivyo tunatoa ushauri pia kwamba ni vyema wananchi wakazingatia matumizi endelevu ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Wakati nahitimisha taarifa hii ya utabiri wa hali ya hewa kwa msimu wa Juni hadi Agosti ambayo imejikita zaidi katika kuangalia viwango vya joto pamoja na upepo katika kipindi hiki. Ikumbukwe kuwa mwelekeo wa hali ya hewa unaotolewa hapa umezingatia zaidi kipindi cha msimu, yaani miezi mitatu, Juni, Julai pamoja na Agosti, na hali ya hewa katika maeneo makubwa. Hivyo viashiria vinavyochangia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mabadiliko ya muda mfupi katika maeneo madogo utazingatiwa katika uchambuzi wa utabiri wa muda wa kati na mfupi. Watumiaji wa utabiri huu wanashauriwa pia kufuatilia utabiri wa saa 24, siku 10 pamoja na mwezi kama unavyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni endelee tu kueleza wananchi kwamba TMA inaendelea kufuatilia mifumo ya hali ya hewa na kutoa mrejesho kadiri mabadiliko yatakavyokuwa yanajitokeza. Hivyo waendelee kufuatilia taarifa zetu za hali ya hewa ambazo tunaendelea kuzitoa mara kwa mara.